Habari ya asubuhi msikilizaji, karibu katika kipindi cha Yaliyojiri kutoka Radio Kwizera FM inayotangaza kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Ndani ya kipindi hiki utasikiliza matukio mbalimbali yanayojiri katika jamii yetu, kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi hii ni pamoja na wananchi wa kata ya Katubuka mkoani Kigoma na maeneo jirani yanayopakana na mtaa huo wameeleza furaha yao ya kurejeshwa katika makazi yao yaliyokuwa yameanza kuzama maji. Na waendesha pikipiki na bajaji manispaa ya Shinyanga wametakiwa kuzingatia sheria za usalama barabarani pamoja na kutojihusisha na vitendo vya kuwarubuni wanafunzi. Tuma ujumbe wako kwa namba ya ujumbe mfupi 0692 57 36 15 na maoni yako nitayasoma hapo baadaye. Mimi ni Joyce Hamka, karibu sana. Msikilizaji, tunaanza kipindi chetu kwa kuelekea huko mkoani Kigoma. Wananchi wa kata ya Katubuka mkoani Kigoma na maeneo jirani yanayopakana na mtaa huo wameeleza furaha yao ya kurejeshwa katika makazi yao yaliyokuwa yamezama maji baada ya mkandarasi kufika katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Naomi Milton anatujuza zaidi.
Wahenga walisema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ndivyo unavyoweza kusema kwa wananchi hawa ambao wameonyesha furaha yao mara baada ya kutangaziwa kuwa watarejea maeneo yao muda sio mrefu kutoka sasa.
Kwa Rayton Mvumba, mradi huu wa kuondolewa kwa maji kwa kweli ni mradi ambao ni kwetu sisi Wanakatubuka ni mradi mzuri sana, na ningeomba kama kweli huu mradi utaondoka, basi tutajisikia huru na amani, na zile nyumba zilizozama tutarudi katika maeneo yale. Kuna nyumba ambayo ilikwisha anguka, lakini kuna msingi wake. Halafu vile vile kuna tilipu kubwa la mawe liko pale. Kwa hiyo yakiondoka ule msingi nitauendeleza.
Mimi binafsi nimejisikia nafuu, nimejisikia furaha sana, yaani moyo wangu mweupe sana kwa kweli, kwa jinsi tulivyozama. Nyumba namba 68 ilipokuwa ofisi ya mwenyekiti wa mtaa ndio nyumbani kwangu na ndio beseni la maji, na sasa hivi maji yanatolewa. Yaani mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kushangilia, ndio maana umesikia naongea kwa sauti kubwa. Tumaini tunataka turudi kwenye majumba yetu.
Changamoto ya bwawa, tunaishukuru serikali yetu imetupatia ufumbuzi. Sasa hivi sio agenda tena, ni utekelezaji, sio vilio tena, tunakwenda kwenye utekelezaji.
Akizungumza katika mkutano wa wananchi katani hapo, mwenyekiti wa mtaa wa Katubuka Shedrack Brushi ameutambulisha mradi huo kwa wananchi ambao wameupokea kwa furaha kubwa.
Majonzi tuliyokuwa nayo ya kuhusu bwawa la Katubuka, lakini mpaka leo sasa serikali imeshaipatia ufumbuzi tatizo hili. Muda wowote shughuli hizi zinaanza. Mkurugenzi alipokuja alitutambulisha kwamba huyu ndo kandarasi toka Ethiopia mwenye kampuni ya CGRE ambayo ndio kampuni itakayoshughulikia mtaro huu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kazi imeshaanza, na ni kweli nilivyotoka kwenye kikao nilipita pale nakuta tayari wanaendelea na kuweka mambo za mipaka sehemu watakapopitisha huo mfereji. Mradi huu utafanyika kwa muda wa miezi 2, siku 60 kwa makubaliano yao walivyosema, walivyotueleza.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa mtaa wa Katubuka Richard Chitema amewaeleza wananchi hao kuwa hakuna fidia yoyote itakayotolewa isipokuwa amewataka wale waliolima mazao yao wanatakiwa kuyaondoa haraka iwezekanavyo ili kupisha mradi huo kuweza kuendelea.
Jamani, swala la fidia halipo, ili tuwekane sawa kabisa. Serikali inachokifanya ni kuondoa maji katika maeneo yetu ya makazi. Kwa hiyo swala la fidia, kama tunakuwepo na akili sijui tutapata kitu chochote au kuna fidia yoyote, swala la fidia hakuna. Naamini maji yakishaondoka tutarudi kwenye makazi yetu, tutaishi maisha yetu kama awali. Kabla ya mvua kuanza, mradi tayari uwepo umeshakamilika.
Kutoka mkoani Kigoma, yaliyojiri, Naomi Milton, Radio Kwizera.
Tunatoka mkoani Kigoma na sasa ni mkoani Kagera ambapo tunafahamishwa kuwa Kwa kuwa zao la ndizi huzalishwa kwa wingi mkoani Kagera, serikali ya awamu ijayo inatarajia kujenga kiwanda cha kuchakata mvinyo wa ndizi ili kuliongezea thamani zao hilo na kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa undani wa taarifa zaidi, tuungane na Enoch Yeronimo.
Hayo yamesemwa na Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ni mgombea mwenza katika nafasi ya kiti cha uraisi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi wakati akiwa katika viwanja vya shule ya msingi Kashai, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, akifanya kampeni za chama hicho kuisaka kura.
Kwa kutambua kwamba ndizi zetu nyingi zinaharibika, tunazalisha kwa wingi na zinaharibika. Katika kongani ya viwanda tunayokusudia kufanya, mojawapo Bukoba, tunakusudia kuanzisha kiwanda cha mvinyo wa ndizi. Mvinyo wa nini? Wa ndizi. Lakini vile vile tunakusudia kuanzisha kiwanda cha vyakula vya mifugo, vyakula vya mifugo, ili vyakula vyetu tunavyolima kwa wingi muda wote viwe na kazi ya kufanya, lakini na mifugo yetu iweze kuneemeka, ukuzaji wa mifugo katika mkoa mzima wa Bukoba na wa Kagera na nchi yetu.
Katika jimbo la Bukoba mjini yapo mambo mbalimbali yanayotakiwa kufanyika, ikiwa ni pamoja na kusimamia miradi mbalimbali ambayo imeanzishwa sasa tayari, ikiwemo soko, barabara, stendi pamoja na mtoa kanoni. Mhandisi Johnston Mutasingwa ni mgombea ubunge katika jimbo la Bukoba mjini.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo mkataba kati ya chama na wananchi. Kwa hiyo leo tumeweka mkataba kati yetu sisi na ninyi, na niwaahidi ndani ya miaka 5 ijayo Bukoba itakuwa kama Ulaya. Miradi yote iliyoanzishwa iko katika hatua za awali. Niwahakikishie pesa ipo, miradi ni ya World Bank, pesa ipo benki bilioni 43. Niwaahidi tutaisimamia na itaisha kwa wakati na miradi mipya itaendelea.
Kujitokeza kwenda kupiga kura ndiyo haki ya Mtanzania. Bwana Hamis Ali ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Tarehe 29 tunakwenda kupiga kura, kura ya kumpata rais, wa bunge na madiwani. Hatuna stahili ya kumpata rais, mbunge wala diwani kama hatukujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura.
Kutoka hapa katika viwanja vya Kashai, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, mimi ni Enoch Yeronimo wa Radio Kwizera.
Na sasa msikilizaji, tunahitimisha kipindi chetu kwa kujielekeza huko mkoani Shinyanga. Waendesha pikipiki na bajaji manispaa ya Shinyanga wametakiwa kuzingatia sheria za usalama barabarani pamoja na kutojihusisha na vitendo vya kuwarubuni wanafunzi ili waweze kuepukana na kukumbana na mkono wa sheria wakati wakitekeleza majukumu yao. Kutoka mkoani Shinyanga, mwanahabari wetu Amos John anatufahamisha zaidi.
Awali kabla ya kutolewa kwa maagizo hayo, Bwana Jackton Koyi ambaye ni mmoja wa viongozi wa Baraza la Usalama Barabarani mkoa wa Shinyanga amewashauri viongozi wa waendesha vyombo vya moto hususani bodaboda na bajaji kudumisha umoja na mshikamano wakati wa kutekeleza majukumu yao.
Nilifikiri kwamba ili tuendelee kudumisha nidhamu na usalama wa abiria barabarani, ni vizuri tukawaleta pamoja hawa waendeshaji na wasafirishaji wetu barabarani huku. Wakiwa pamoja, nidhamu ambayo wameionyesha, ninaamini ndio nidhamu ambayo wanaionyesha barabarani, na wakiendelea namna hiyo, tunaamini wenzetu ambao wanawasafirisha na sisi wenyewe tutakuwa salama zaidi.
Naye mkuu wa kitengo cha usalama barabarani wilaya Shinyanga ASP Zainabu Mangala akizungumza na waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda pamoja na bajaji, yeye akawakumbusha kuepuka kuvunja sheria wakati wa kutekeleza majukumu yao sanjari na kujiepusha kujihusisha na vitendo vya uhalifu.
Ajali za pikipiki, bodaboda zimekuwa ni nyingi sana. Mna haraka kuliko maelezo. Mnapokuwa mnaendesha chombo cha moto, ukishapigiwa simu kuna mteja na wana mteja mwingine, unakuwa sio wewe. Lingine pia, watoto wa shule msiwarubuni bajaji na pikipiki. Wazi jamani, msirubuni watoto, sawa, kwa chipsi soda. Mmenielewa? Waacheni watoto wasome, sawa, nyie mwapeleke wakubwa kazini, sawa jamani, mmenielewa? Mi naomba hilo mtekeleze. Lingine nataka mwe na vijiwe, mnaonyana nyie kwa nyie na mwe wasafi. Basi ndio ofisi yako hiyo, ile ni ofisi yako, sawa. Ukiheshimu kazi yako, mambo yako yatakwenda vizuri, na kuiheshimu huko ni kufuata sheria ya usalama Barabarani. Mimi nisingependa kusikia katika eneo langu kila siku ajali ya bajaji, ajali ya pikipiki. Hilo neno mimi sipendi kulisikia.
Na hapa ni baadhi ya wasafirishaji hapa wakaeleza elimu walioipata namna itakavyosaidia kujiepusha na ajali zinazoweza kuzuilika.
Itatusaidia vizuri, maana sisi tutakuwa na Simba ambassador kwa ambao hawajafika leo, tutaenda kuwaelekeza nani namna ya elimu tuliopewa huku kuhusiana na wanafunzi na usalama barabarani vyote. Bodaboda ni wengi ambao hawavai nani element, lakini wametukumbusha vaa element, hata ikitokea madhara unaweza ukaumia kidogo, sio sana. Maana ukidondoka umevaa element, kichwa kiwezi kuzulika mpaka kifikiwe, labda itakuwa ni ajali kubwa sana, lakini hauwezi kuumia kama ukiwa huna element. Hata serikali yenyewe inakwambia ukitembea na mwanafunzi ikikukamata ni miaka 30. Kwa hiyo wanatakiwa tu waheshimu na watambue kwamba hawataki kumdanganya mwanafunzi kwa hela, chips na soda.
Kwa sababu barabarani kuna mambo mengi kuhusu wanafunzi, matamaa mabaya mabaya tuache, kwa sababu hizi ni ajira kama ajira nyingine.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Amos John wa Radio Kwizera FM.
Na kufikia hapo msikilizaji, sasa nitupie jicho kwenye ujumbe mfupi ambao umenitumia kupitia 0692573615. Nianze na Benezeti Emmanuel akiwa Kasanda Kakonko, amesema hao vijana wanaorubuni wanafunzi huko Shinyanga watakaokuwa wanabainika wachukuliwe hatua kali za kisheria. Amon Darlington kutokea Kunkanda Shanga Mugoma umesema asante sana Radio Kwizera kwa kutujuza habari kemkem. Amesema hongera sana wana Kigoma kwa kuokolewa kwenye janga hilo la maji. Anaitwa Twalib Abeid Yusufu kutokea Goyagoya Rulenge Ngara. Rugemalila wa Kikoni Kyebi Tembengote Muleba umesema hongera kwa wananchi hao waliorudishwa ndani ya makazi yao huko Katubuka mkoani Kigoma. Na Charles Kigabo kutokea pande za Kaibanja Bukoba vijijini umesema asante Radio Kwizera kwa kutujuza habari kemkem. Haya. Amesema serikali imefanya vizuri kwa bodaboda kuhusu kuwa makini usalama barabarani, maana itasaidia kuepukana na ajali barabarani. Faraja kutokea Katerere Kanazi Ngara umesema hivyo. Na Dismas wa Terungwe umesema kwa niaba yako unatoa pole kwa hao wana Kigoma. Unatoa pole tena. Sawa, ni maoni yako lakini. Reverian Wilson Lusizila kutokea Juruligwa Ngara, waendesha pikipiki na bajaji nchi nzima wanatakiwa kuzingatia sheria za barabarani na kutorubuni wanafunzi. Asante kwa ujumbe wako huo. Huyu ni Velanus Venance, unasema unatokea Nzaza Kabanga Ngara, unapenda kuipongeza sana serikali kwa kuweka kiwanda cha ndizi huko mkoani Kagera. Radio Kwizera tuko pamoja. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Tuombe Matayo kutokea Kukayanga Mukubu Ngara, hakika itakuwa vema tukipata kiwanda cha ndizi, maana itakuwa ni maendeleo kwa jamii. Na kufikia hapo, msikilizaji, kipindi cha Yaliyojiri kimefikia tamati. Usikose kusikiliza kipindi hiki kuanzia saa 3:30 usiku kwa matukio mbalimbali ya kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa, na marudio yake ni hapo kesho kuanzia saa 1 asubuhi. Nikukumbushe tu miongoni mwa habari tulizokuwa nazo asubuhi hii ni pamoja na wananchi wa kata ya Katubuka mkoani Kigoma na maeneo jirani yanayopakana na mtaa huo wameeleza furaha yao ya kurejeshwa katika makazi yao yaliyokuwa yamezama maji. Na waendesha pikipiki bajaji manispaa ya Shinyanga wametakiwa kuzingatia sheria za usalama barabarani pamoja na kutojihusisha na vitendo vya kuwarubuni wanafunzi. Kwa niaba ya wote waliosikika, mwandaaji wa kipindi hiki ni Rehema William Ruhotora. Mimi ni Joyce Hamka. Endelea kusikiliza Asubuhi Njema.